Shukran ndugu mtangazaji. Neno tarbia neno la Kiarabu lenye maana ya malezi ambalo linatokana na rabawa au rabba. Kwa hiyo murabbi manake ni mtu ambaye ni mlezi anayewalea watu. Kwa hiyo hata mtu anayesomea ualimu kwa sababu analea watu ataitwa educationist, kwa sababu yeye ni mwana elimu, atasomea education. Kwa hiyo katika Uislamu ukirudi katika Sura Tahrim aya 6, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mwenyezi Mungu anasema kwamba enyi ambao mmeamini, jikingeni wenyewe, jikingeni nafsi zenu. Yaani wewe mwenyewe kama mwanadamu atakiwa ujikinge nafsi yako, na pia sio wewe tu, uwakinge uliokuwa nao katika hali zako, akiwemo mke, watoto wako, ile familia yako kwa ujumla. Uwakinge na nini? Naran, uwakinge na moto, ambao moto huo Allah anatuambia kwamba waquduha nasu walhijara, kuni zake itakuwa ni watu na mawe. Kwa hiyo mtu muovu ambaye hakupata malezi mazuri ataingia motoni na pia mawe. Kwa hiyo sasa, ili mtu asiingie katika matatizo ambayo yamo katika dunia hii tunayoyaona, kuna mambo ya ulevi, kuna wengine hakupata elimu, kuna wengine ni majambazi. Lazima mtu apate malezi mazuri. Na haya malezi haya lazima mtu ajue kwamba nini malezi na yanapitia katika hatua gani. Ndio maana kuna wataalamu wengi tu wamezungumzia kuhusu mambo ya malezi, lakini mimi nitataja baadhi ya wataalamu kama vile Dr. Abdurrahman Muhammad al-Badri, pia nitamtaja katika aliyosema Fuqahaul Muslimin, wanachuoni wa Kiislamu. Vile vile nitaangalia Ibn Tufail ambaye ni Abu Bakar Muhammad Ibn Muhammad At-Tufail, Ibn Tufail tutamwangalia naye amesemaje, lakini pia mwisho tutamalizia na Eugene Piaget ambaye ni Mswiss, ambaye pia ni philosopher na vile vile ni mwanataaluma. Tukianza na Sheikh Abdurrahman Ibn Muhammad al-Badri kwenye kitabu chake inaitwa Khasais an-Numu, Khasais an-Numuwi fil Marahil ad-Dirasiya, yani ni mambo maalum yanayojadiliwa pale kuhusu makuzi ya watoto katika marhala hizi za kusoma. Anasema mtoto ana marhala nne, yani ana hatua nne mtoto. Kwanza kuna marhalatul hamli, kuna ile stage ama hatua ambayo ni ya mimba, na hii ameigawa katika sehemu mbili, kwamba marhala hii ya mimba kuna ile sehemu ya kwanza kabisa ambapo ni marhala ya janina alula, ni pale ambapo sasa mtoto yuko ndani ya nini, ya tumbo la ule mama. Ameita kwanza nutfa, marhalatu nutfa. Nutfa gani? Nutfa tu amshaji, yani zile mbegu za baba na za mama zinapokutana zile, sema ndani ya wiki mbili, kipindi kile ni marhalatu an-nutfa. Alafu kuna marhalatu janini alula, ni kuanzia sasa kipindi kile cha wiki mbili mpaka kufikia miezi miwili. Alafu kuna marhalatu aljanini athania, ni kuanzia ile miezi mitatu mpaka mwisho wa mimba. Kwa hiyo amesema hii ni marhala ya kwanza kwa mwanadamu lazima atapitia katika mimba kwanza. Marhala ya pili akasema ni marhalatul mahdi, pale mtoto ameshazaliwa sasa, bado ni mchanga, awekwa kwenye kitanda, anawekwa wapi pale. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika suratul Ahqaf aya 15, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fiswaluhu 30 shahra, kwamba tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wazazi wake wema. Na pia Mwenyezi Mungu akazungumza katika hili, akaanza na mama, akasema mama yake amembeba kwa tabu juu ya tabu, lakini pia akajifungua manake vile vile kwa tabu, kwa sababu kwenye kujifungua watu wote wanajua kizaazaa kilichopo. Wengine wasema mimi sitozaa tena, mwingine anasema mimi sijui ndio mimba ya mwisho, sijui mwingine ni balaa tu, sitaki tena, unaona wanantosha wawa.
Sitaki tena kuzaa, au watoto watatu wananitosha.
Alafu vile vile Mwenyezi Mungu anasema wahamluhu wa fiswaluhu, ile kubebwa kwake.